Zaidi katika jeshi la polisi. Kwa sasa ana umri wa miaka 49, takriban nusu karne tangu astaafu utumishi. Kwa sasa ana umri wa miaka 99. Watatu, Mheshimiwa Rais, ni koplo mstaafu Teresia Mganga. Alizaliwa tarehe 27 Novemba 1940 huko Lushoto mkoani Tanga. Alimaliza elimu ya msingi katika sekondari ya wasichana Tabora, yani Tabora Girls 1958. Ni miongoni mwa askari wa kike, yani wepizi 8 wa kwanza kuandikishwa na jeshi la polisi mwaka 1958 na kuandikishwa jeshini na kwa namba WP3. Huyu alimaarufu ni WP3. Katika utumishi wake aliwahi kushiriki katika upelelezi wa kesi ya wizi wa fedha za benki zilizokuwa zinasafirishwa na gari moshi na kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu pamoja na fedha zilizoibiwa. Baadaye alihamia ofisi ya Rais Ikulu mwaka 1964. Alistaafu mwaka 1990 akiwa na utumishi wa miaka 32 serikalini. Ana miaka 34 tangu astaafu na ana umri wa miaka 84. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa umpatie tuzo na zawadi. Mheshimiwa Rais, wa nne ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mstaafu Matilda Alawi. Alizaliwa mwaka 1938 huko Kirando mkoani Rukwa. Alimaliza darasa la 10 katika shule ya sekondari ya wasichana Tabora mwaka 1957. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1958 akiwa miongoni mwa askari wa kike wanane waliojiunga na jeshi la polisi na kuandikishwa kwa namba A7. Amelitumikia jeshi la polisi kwa nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa kituo OCS Kigoma, mkuu wa polisi OCD Morogoro mwaka 1977, afisa mnadhimu yani staff officer mkoa wa Kagera, mkuu wa dawati la ajira makao makuu ya jeshi la polisi. Alistaafu mwaka 1990 akiwa amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 32. Sasa ana miaka 24 tangu astaafu na ana umri wa miaka 84. Tano ni mrakibu wa polisi mstaafu Ndelekia Kirita Ngowi. Alizaliwa tarehe 1 Mei 1943 huko Mamba, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Alimaliza darasa la 8 mwaka 1959. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1960 kama mpiga buruji na aliandikishwa jeshini kwa namba A9996. Tarehe 9 Disemba 1961 aliteuliwa kwenda Dar es Salaam kushiriki katika shughuli ya uhuru akiwa na askari wengine wanane. Kati yao wanne walikuwa wa Kings African Rifle kama mpiga buruji wakati ya kushusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya Tanganyika. Alishiriki vita ya Kagera na alifanya kazi ya intelijensia kushiriki kuchunguza kikosi cha anga huko Mbarara na kufanikisha kushambulia kutekwa kwa kambi hiyo na askari wa Tanzania. Baada ya vita alibaki nchini Uganda na kufundisha askari huko hadi 1980. Alistaafu utumishi jeshini mwaka 2005 akiwa ametumikia jeshi la polisi kwa miaka 45. Ana miaka 19 tangu amestaafu, kwa sasa ana umri wa miaka 81. Wa sita, huyu Kirita Ngowi amekaa sana kwenye bendi ya chuo hiki kwa muda mrefu. Wa sita, Mheshimiwa Rais, ni kamishna msaidizi wa polisi mstaafu Wilfred Abraham Mchome. Alizaliwa tarehe 2 Julai 1945 katika kijiji cha Chome, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Alisoma shule ya Vude Lutheran Middle School Same na kuhitimu darasa la 8 mwaka 1963. Alijiunga na jeshi la polisi tarehe 25 Aprili 1965 na kuandikishwa kwa namba B 4849. Alitumikia jeshi la polisi katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo miongoni mwa askari wa kwanza kuanzisha kikosi cha polisi bandari, yani Harbors Police, chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1967 hadi 1978, kuwa mkufunzi wa shule hii ya polisi mwaka 1992 hadi 96, kamanda wa kikosi maalum cha askari wa operesheni ya wakimbizi huko Ngara mwaka 1997, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi mwaka 1998 na ofisi ya utawala makao makuu ya jeshi la polisi. Alikuwa miongoni mwa wachezaji wa mpira wa miguu wa timu ya polisi Tanzania kuanzia mwaka 67 hadi 71. Alistaafu utumishi jeshini tarehe 2 Julai 2005. Ametumikia jeshi la polisi kwa miaka 40. Sasa ana miaka 19 tangu amestaafu. Kwa sasa ana umri wa miaka 79. Wa saba, Mheshimiwa Rais, ni kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu Sada Ibrahim Makungu. Alizaliwa tarehe 27 Julai 1945 huko Unguja. Alisoma katika shule ya Jang'ombe iliyopo mjini Magharibi Unguja na kuhitimu mwaka 1963. Alijiunga na jeshi la polisi Mei 1964 na kuandikishwa kwa namba WP 84. Alikuwa miongoni mwa askari 12 wa mwanzo kuajiriwa na kuandikishwa katika jeshi la polisi Zanzibar baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Miongoni mwa nyadhifa na majukumu aliyowahi kufanya ni pamoja na kuwa dereva wa kwanza mwanamke kuendesha magari ya polisi Zanzibar, mkuu wa polisi wilaya Unguja, afisa mnadhimu kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mjini Magharibi, afisa mnadhimu mkoa wa Kaskazini Pemba, afisa mnadhimu makao makuu ya polisi Zanzibar. Alistaafu utumishi jeshini tarehe 1 Julai 2005 akiwa amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 41. Ana miaka 19 tangu amestaafu na ana umri wake kwa sasa ni miaka 79. Asante sana. Wanane ni kamishna msaidizi wa polisi mstaafu Abigaeli Laban Kauga. Alizaliwa tarehe 15 Mei 1946 huko wilayani Mwanga mkoa wa Kilimanjaro. Alimaliza middle school mwaka 1963 katika shule ya Chenjele Middle School. Alijiunga na jeshi la polisi Januari 1968 na kuandikishwa kwa namba WP 95. Ameshika nyadhifa mbalimbali jeshini ikiwemo mwendesha mashtaka Kibaha 1977 hadi mwaka 1980, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kibaha mwaka 1980 hadi 86, naibu mkuu wa upelelezi makosa ya jinai mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1988, mkuu wa upelelezi kikosi cha Tazara mwaka 1998. Alistaafu utumishi jeshini tarehe 15 Mei 2006 baada ya kulitumikia jeshi kwa miaka 42. Ana miaka 18 tangu amestaafu na sasa ana umri wa miaka 78. Asante. Wa tisa ni mkaguzi wa polisi mstaafu Bryson Nelson Materu. Alizaliwa tarehe 2 Mei 1950 huko Same, Kilimanjaro. Alijiunga na polisi mwaka 1966 na kuandikishwa kwa namba B 9120 na kuhudhuria mafunzo rasmi ya polisi mwaka 1972. Ni miongoni mwa kazi alizowahi kufanya katika utumishi wake ni pamoja na kushiriki ujenzi wa nyumba za Kichina katika shule ya polisi Tanzania mwaka 1967 na mwaka 1969. Walipoondoka Wachina alibakizwa katika shule ya polisi kama fundi mwangalizi wa majengo hayo. Pia alishiriki katika ujenzi wa ukumbi wa mikutano wa shule ya polisi. Alishiriki vita ya Uganda mwaka 1978. Ametumikia jeshi la polisi kwa miaka 33 na alistaafu mwaka 2005. Ana miaka 19 tangu amestaafu na umri wake kwa sasa ni miaka 74. Mheshimiwa Rais, wa 10 na wa mwisho katika orodha yetu ni Staff Sergeant mstaafu George Steven Kalage. Alizaliwa tarehe 28 Juni 1941 huko Muheza, Tanga. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1970 akiwa katika kikosi cha bendi Ya polisi na kuandikishwa kwa namba B8155. Alihudhuria mafunzo ya awali mwaka 1971. Alikuwa askari wa kikosi cha bendi ya polisi na ni miongoni mwa askari waliotunga wimbo wa CCM ya Jenga Nchi wakati wa sherehe za kuunganisha tano na ASP. Wimbo huu wa CCM ya Jenga Nchi ilizinduliwa Kiembe Samaki katika kijiji cha Ujamaa mwaka tarehe 29 Januari 1977 na tarehe 5 Februari 1977 aliimba wimbo huo katika uwanja wa Amani Zanzibar. Alishiriki vita ya Kagera mwaka 1978. Amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 25 na kustaafu mwaka 1996. Ana miaka 28 tangu amestaafu na ana umri wa miaka 83. Mheshimiwa Rais, kuna wale wa kwanza wa kupata ile picha, naona askari wa zamani hao wanadai, naomba kwa heshima tuwape tu heshima wapige tu hiyo picha ya kumbukumbu. Samahani Mheshimiwa Rais. Huyu pamoja na umri wake 99 lakini kumbukumbu bado zipo. Nakumbuka jana ananiuliza sasa hiyo sifa na zawadi, hiyo zawadi atashika nani? Nikamwambia utashika peke yako. Na ndio maana unaona kila saa anageuza macho kuangalia zawadi yake. Askari wa zamani wako makini kweli kweli. Mheshimiwa Rais, na huo ndio mwisho wa kutoa tu. Okay, sorry. Mrakibu mwandamizi wa polisi mstaafu Abdalla Mfuko Mbwana anaenda naye kupiga picha.